Residents of Western Kenya to embrace a broad-based government ahead of 2027, saying unity between ODM and UDA would bring greater development to the region. Suna East Member of Parliament Junet Mohamed lauded President William Ruto's leadership, insisting that proper pre-election talks will help forge a united front. Kakamega Governor Fernandes Barasa, however, affirmed his party's support for current leader Oburu Oginga. The leaders spoke during a fundraising drive to construct Mugai Madrasa for the Islamic community in Malava, Kakamega County.
UDA sio? Na tumesema tushikane na madugu zetu kutoka ODM, sio? Sasa ODM na UDA wakishikana, serikali ipatikane. Watu ya Malava, barabara itengenezwe, stima ifike. Na mimi Junet, unisaidie tu kitu moja.
Hii. Na Junet hana shida na sisi kwa sababu sisi Western tumekufa na baba miaka hii yote. We've been very loyal. Hata baba ametuacha kwa bahati mbaya, but we are still loyal. So when it is our time, yeye hawezi leta mushkal, but we cannot have wrong mathematics. Mimi nimekuwa mjumbe mara mbili, 2007 upinzani na 2018 mimi na Farouk tukaunda mpango. Msione huyu mwanaume Farouk akiingia mahali kitaeleweka.
Daktari Oburu Oginga mamlaka ya kuongea na vyama zingine kuanza na chama cha UDA ili tutengeneze serikali ambayo ni serikali ya kujali Wanakenya wote.
Nataka hii madrasa ikisha kufunguliwa, ambayo itakuwa ni an integrated center, itakuwa madrasa, itafundisha ufundi, itafundisha lugha, itafundisha kila kitu. Vijana wetu na wasichana wetu watakuwa wanakwenda kufanya kazi katika sehemu za Gulf.
And UDA leaders in Nairobi County have launched